Leo ninayo furaha kubwa kumtangaza mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail.
Sisi kama familia tulijisikia vizuri. Napendelea kucheza Aviator na 740. Nawaambia waendelee kucheza, washinde kama dadangu alivyoshinda.
Gari inayofuata huenda ikawa ya kwako kupitia pmbet.co.tz.
Walichukua msimu uliopita. Malengo ya Young Africans kwa msimu huu ni kuchukua mataji ambayo walichukua msimu uliopita. Ali Kamwe ambaye ni afisa habari na msemaji wa klabu hiyo amesema Yanga focus yetu ni kuhakikisha tunachukua mataji yetu tuliyobeba msimu uliopita. Tumebakisha mechi mbili ya Prisons na Dodoma Jiji ili tuchukue ubingwa msimu huu. Alafu tuna mechi mbili za kombe la CRDB. Moja ni nusu fainali, tukishinda tunakwenda kwenye hiyo ya pili fainali. Wanakuambia wana mechi mbili ambazo zimesalia, lakini malengo yao ni kwenda kuchukua makombe ambayo waliochukua msimu uliopita, na nafasi hiyo ipo kwa upande wa Young Africans ukitazama.
Itaamuliwa zaidi na hatima ya bodi ya ligi kwenye upande wa hizo mechi zao, kwa sababu mechi inayofuata ni dhidi ya Simba kwenye upande wa ligi, si ndio? Ambayo itakuwa kwa tarehe 15
Ambao wao wamesema hawachezi.
ambao hawatoicheza.
Sio hawachezi, hawachezi no.
Kwa ina maana
Hivi kwenye ratiba inayofuatia ndio mechi ya Simba?
yeah,
Okay.
Tarehe 16, tarehe 15,
Yeah.
15.
15.
15.
Kwa ina maana ikishafuata mechi ya Simba ndo zinabaki hizo mechi mbili. Kwa hiyo hatima yao tutaiona hapo tarehe 15 kama wataendelea kucheza michezo ya ligi ama kuna kingine ambacho kitakachokuwa kimefanyika zaidi. Na ndio maana sitaki sana nizizungumze hizo mechi mbili za Prison pamoja na Dodoma, kwa sababu nataka kwanza nione hapa tarehe 15 baada ya wao kuweza kuigomea mechi, bodi ya ligi pamoja na TFF watakuja na kauli gani ama watakuja na hukumu gani kuhakikisha kwamba Young Africans tena wataendelea na ratiba zingine za kawaida. Kwa hiyo lakini bado nadhani kuna kesi ambayo inatakiwa kuweza kufanyika, si ndio? Tusikubali tu kirahisi kwamba mechi iende ikachezwa, lakini kuna kila pande ambayo ina kinyongo kwenye upande wa ligi. Kama unakumbuka barua ya Simba ambayo walitoa kuhusiana na wao kugomea pia kutokucheza huu mchezo, walisema kwamba Simba itakuwa tayari kucheza mchezo iwapo wataambiwa ni kipi ambacho no, yes, yani Simba wenyewe watakubali kucheza huu mchezo wa dabi kwa mara nyingine tena ikiwa wataona kuna upande ambao utakaochukuliwa hatua stahiki, kwa maana ya kwamba Young Africans baada ya kuwagomea Simba kuweza kufanya mazoezi, kipi ambacho TFF wamekuja nacho pamoja na bodi ya ligi.
Yanga watakuwa tayari.
Lakini tumeona hakuna hukumu yote ambayo imetokea mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wanachokihitaji zaidi ni busara ifanyaje, itumike. Young Africans hawahitaji busara, wanataka kuona sheria ikichukua nini mkondo wake. Simba ambao nao pia walituambia kwenye barua yao kwamba hawatocheza mpaka waone kuna sehemu upande mwingine umefanyaje, umewajibishwa. Sasa hivi ni Simba hao ambao tunawasikia kwamba wako tayari kuweza kufanyaje, kuweza kuicheza hii mechi. Sasa unaweza ukarejea chini na kuanza kufanya tathmini. Kwa nini Simba wanakubali kwenda kucheza hii mechi na aliyakuwa kwamba hawajaambiwa kwamba Young Africans anatakiwa kupewa adhabu gani? Umeelewa? Ama kulikuwa kuna tatizo gani la wao kuto kuruhusiwa kuweza kufanya nini, kufanya mazoezi? Kitu ambacho naona Simba walikuwa na msimamo kwamba hatuchezi mechi mpaka tuone Young Africans anaenda kwenda kupewa adhabu. Young Africans nao pia walikuwa na msimamo kwamba sisi hatutocheza mechi mpaka tuone Simba wakipewa adhabu, lakini pia hatuna imani na bodi ya ligi. Kwa Simba unaona wameshalegeza kwamba wao wako tayari kwenda kufanyaje, kwenda kuicheza hii mechi. Na ukiangalia wanaohitaji kabisa hii mechi ni Simba Sports Club, kwa sababu kama Yanga atashinda mechi zake ambazo zimesalia, mechi ya Prison na mechi ya Dodoma, kwa maana Yanga atakuwa kileleni kwa tofauti ya pointi moja. Kwa hiyo ukiangalia kimahesabu, Young Africans hawana haraka ama hawahitaji mchezo wa Simba, kwa sababu wanaamini sisi tukimaliza ligi tutakuwa tuko juu kwa tofauti ya alama moja pekee. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe akimaliza mechi zao mbili, kitakachokuwa kinawatofautisha kati yao pamoja na Yanga ni pointi moja pekee, ambao wao wanakuwa wako nafasi ya pili. Kwa hiyo naamini tusiwazie sana hii ligi, kwa sababu nataka kwanza nione impact itakayotokea kwenye upande wa tarehe 15. Lakini kwa upande wa siku ya Jumapili, Yanga watakuwa na mechi dhidi ya JKT, na tumejua JKT kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa wanawapa Yanga mechi nzuri sana, sio tu kwa upande wa Yanga, Hata ukiangalia mechi za Simba pamoja na JKT nadhani wamekuwa ni washindani wazuri sana. Ni nusu fainali ambayo natarajia kuweza kuiona itakao kuwa ina ubora zaidi. Na huku pia nadhani tutaona mechi nzuri kama Young Africans watapata nafasi ya kuelekea hatua fainali, na kuna mechi pia nusu fainali nyingine ambayo haizungumzwi sana kwa sababu Simba focus yake kubwa ipo kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini wana nusu fainali dhidi ya Singida na huku ndipo Yanga ambapo wanapohitaji kukutana na nani? Na Simba Sports Club. Kwa hiyo tusubiri tuone na tuone namna gani ambavyo Young Africans atakavyoanza hatua yake ya kwenda kuikimbilia zaidi fainali. Ally Kamwe ametaja mataji mawili, si ndio? Mwanzo alianza na ngao ya jamii ambayo alifanikiwa kuweza kuichukua. Kombe lililopo mbele yao ni kombe la FA ambapo wakishinda siku ya Jumapili ina maana wanakata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya fainali. Mshindi atakaye msubiri ni mshindi kati ya Singida aidha Simba Sports Club.
Okay. Sawa, lakini Young Africans kwenye kuhakikisha wanaenda kuwapambania makombe mawili ambayo waliyachukua msimu uliopita, leo tayari wamerejea kwenye mazoezi, wamerejea kujiandaa kwenye kuelekea nusu fainali dhidi ya mchezo ambao unaenda kuwakutanisha na JKT. Raymond, kwenye CRDB Young Africans there's no doubt kwenye kupambania ubingwa.
Doubt ipo, si wako nusu finali. Inatakiwa wavuke waende finali wachukue, ndo doubt itaondoka, kwa sababu in football anything can happen, na tunajua hizi ndo mechi za knockout games, yani ni mechi moja ambayo inaamua hatima yako, na so far this season around JKT ameprove kwamba ni mtu ambaye anampa tough tough game Young Africans, na kuna mechi iliisha bila kufungana kabisa.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani pia wanaweza kumdisturb Young Africans. Huwezi ukasema kuna uhakika kwa sababu anakutana na tough opponent. Kwa hiyo nafikiri
Na kuna ambao Yanga waliwafunga mbili.
yeah. Lakini recently
Mechi zote mbili za home kwenye misimu miwili Yanga hajaifunga goli JKT.
ukienda kwenye recent form, mechi ya mwisho iliisha bila bila kwenye mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ambao wamekuwa wanapata tough game, na ukishaona hivyo kwenye mechi ya ligi, sasa assume kwenye ile mechi ambayo JKT wanajua kabisa sisi kwenye ligi inawezekana tusitoe ubingwa. Je, kwenye CRDB ni ngumu kiasi hicho? Sababu kwenye ligi ni marathon tunasema, yani unaenda utakusanya hapa alama, utakusanya hapa alama, utakusanya hapa alama. Lakini tukienda kwenye michuano ya FA sasa hivi uko nusu finali, unahitaji game moja tu kuhakikisha unaenda finali. Kwa nini usicheze mechi ya maisha yako? Na kwenye ligi tunaonyesha wanacheza mechi za maisha yao, ni kwamba we have to give everything kuhakikisha hawa Young Africans washindi. Na sasa hebu assume hiyo mentality kuelekea kwenye mechi kama hii. Lakini pia inawezekana ikawa ni fursa ya wao kuweza kushiriki michuano ya kimataifa
Kama atachukua taji.
kama watachukua taji. Kwa hiyo JKT naye kichwani kwake ana mahesabu, sio Young Africans peke yake mwenye mahesabu na hili kombe. Sawa ni giant nini, lakini JKT pia anasema okay, sisi kwenye ligi inawezekana tusiwe amongst the top 4 teams, lakini sasa kuna njia ya mlango wa nyuma huwa sisi tunaenda kucheza michuano ya huko barani Afrika.
Tufanye tu mlango wa pembeni.
Sawa, mlango wa pembeni wa kucheza michuano ya barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri it will be a tough game kama ambavyo JKT amekuwa na tough game, na I expect nothing less tofauti na hicho, kwa sababu nusu finali Justa, hii ni mechi ambazo unahitaji kucheza vizuri, na kama Young Africans hatapata goli la mapema, yani kaenda dakika first half imeenda bila bila, nafikiri atakuwa kwenye wakati mgumu sana tofauti na JKT, kwa sababu big teams wao wanaamini kwamba mimi natakiwa kufikia dakika 45 za kwanza niwe nimeshamwadhibu mpinzani wangu. Lakini sasa JKT akishafanikiwa, let's say first half haja concede goal, Young Africans tayari pale panic mode taratibu inaanza kuingia. Alionifanyia kwenye ligi, je anaweza akarejea? Je naweza nikasurvive kwenda katika hatua inayofuata? Kwa nafikiri hili game sio jepesi kama watu ambao wanaichukulia, na ndio maana Young Africans wameingia leo kambini. Wanataka kuhakikisha kwamba hata wale wachezaji ambao hatukuona kwenye mechi zilizopita inawezekana, ikiwezekana wawepo, kwa sababu wanahitaji silaha zote kuelekea katika mchezo huu. Justa Julius Lukonge.
Okay. Sawa, Raymond Elias Mwaikamila, nimekusikia. Sawa, endelea kuubashiri kupitia PM.